Matani na nyinyi ingawaje ni shemeji zangu.
Zamani tulikuwa tunadhani ukirudi nyumbani umelala uko salama. Leo ukirudi nyumbani ikifika saa 7, saa 8 unashtuka, usingizi unakata.
Sitaki matani na nyinyi ingawaje ni shemeji zangu. Sitaki matani na nyinyi ingawa ni shemeji zangu. Kweli si kweli? Asante sana. Arusha people! Vipi huku mmetumwa au? Kama mmetumwa turudie tena. Arusha people! People! Chadema! Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche, viongozi wa meza kuu, itifaki nimezingatia vyema. Sasa ndugu zangu wana Arusha, sitaongea mengi leo, lakini nitazungumza kifupi na kiufasaha. Mnanifahamu vizuri? Nimesema nani nyinyi shemeji zangu, lakini sitaki matani. Sawa peoples. Ndugu zangu wana Arusha, nyinyi ni watu wa mabadiliko. Kweli si kweli? Sasa kama watu wa mabadiliko, naomba mfahamu kuwa hii nchi hakuna mwenye hati miliki ya nchi, nchi ni yetu sote. Nchi ni yetu. Hivyo tuna haki na wajibu wa kusema hapana kwa sauti moja pale tunapoona mambo yanakwenda mrama. Licha ya rasilimali nyingi tulizokuwa nazo katika nchi yetu, lakini bado wananchi ni maskini. Ni kwa sababu za msingi viongozi ambao tuliokuwa nao hawawajibiki kama inavyotakiwa. Sasa ndiyo maana tunasema Chadema kuwa hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Tunahitaji mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi zifanyiwe marekebisho ili tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa yenu nyinyi wananchi, na sio viongozi wa kuchaguliwa. Muda umefika ndugu zangu wana Arusha, tusimame kwa pamoja tudai reforms. Na kama hatujapata reform, baraza la wanawake tutasimama imara kwenda kuzuia uchaguzi. Hautafanyika uchaguzi mwaka huu. Baba zangu, ndugu zangu, mama zangu, kina mama wenzangu, tusimame kwa pamoja tuseme tunataka reformu za uchaguzi, tunataka mabadiliko sheria mbalimbali za uchaguzi, ili kusudi twende tukawachague viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe, ili kusudi na sisi kina mama tuweze kuingia katika uchaguzi, twende tukachaguliwe na tuwe sehemu ya maamuzi. Vinginevyo namwambia Samia Suluhu Hassan, uchaguzi mwaka huu hautafanyika kama hakutakuwa na sheria mbalimbali za uchaguzi. BAWACHA tumejipanga hilo, na hatuogopi mabomu, hatuogopi kitu chochote. Tunasema hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Sasa nimalizie kwa kusema jambo moja tu, wana wa mabadiliko. Mimi ninaamini sana Arusha ni watu wa nini? Watu wa nini? Mnatakiwa mtuunge mkono juu ya hili. No reform! No reform! Asanteni sana. Sasa niwaombe sana, nimalizie kwa kusema kuwa bado tuna wajibu na haki. Tupazeni sauti zetu, tudai hizi sheria za uchaguzi zibadilishwe. Hapa ndipo tutakapoona viongozi ambao wanaotokana na nyinyi ridhaa ya wananchi wenyewe, na sisi kina mama tutakuwa wengi katika sehemu ya maamuzi. Namalizia kwa kusema kuwa kijua ndio hiki, msipouanika mtaula mbichi. Ninaombeni sote kwa pamoja, pazeni sauti tuseme no reform, no election. No reform, no reform. Asanteni sana, tuko pamoja, nawapenda sana.
Shangilie Mama Cheichei. Asanteni sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake, Baraza la Wazee Taifa, Mama Susan Limo, karibu zungumze na watu wa Arusha, watu wa nyumbani kabisa. Karibu mama, karibu sana.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Arusha mambo? Mambo? Arusha hoi hai. Orisha hai hoi. Peoples. Peoples. Bado Lissu hajasikia kule gerezani. Arusha peoples. Asanteni sana, asanteni sana. Naitwa Susan Limo, mwenyekiti wa baraza la wazee, na nimeshukuru sana kuwaona wazee wenzangu jijini Arusha. Mheshimiwa makamu mwenyekiti na kaimu mwenyekiti wa chama chetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wenzangu, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema no reforms mnasemaje? No reforms. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nitaongea mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, kwa nini tunasema no reform no election? Mtatambua kwamba nchi hii tumeingia kwenye vyama vingi vya siasa toka mwaka 1995. Katika chaguzi zote tumekuwa tukifanya vizuri sana, lakini mwaka 2020 mwenda zake alihakikisha kwamba ameiba uchaguzi mzima. Kwa hiyo Chadema ambayo ilikuwa na wabunge 71 2015 mpaka 2020, na mimi nikiwa mmoja wapo, 2020 tumeambulia kupewa mbunge mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeendelea, lakini tukaamini kwamba baada ya mwenda zake kwenda zake akachukua Mama Samia, tukiamini mwanamke huyu mwenye uchungu kwa sababu amezaa watoto atafanya mageuzi makubwa. Akaja na kitu kinaitwa 4R. Zile 4R zimegeuka kuwa mwiba mkali sana. Wote mtakumbuka toka mwaka 2022 alianzisha hizo 4Rs, maridhiano, tukafanya maridhiano, lakini maridhiano yamekuwa kizungumkuti. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, mwaka jana tu, wote mliona CCM wamepata zaidi ya asilimia 99.8. Wagombea wetu Chadema tulisimamisha wagombea nchi nzima, lakini karibia wote walienguliwa. Arusha walienguliwa, wakuenguliwa wote. Sasa tunasema kwa staili hii hatuwezi kuendelea watu wetu kuuawa, tunaendelea kuwa wasindikizaji wakati tuna hakika Chadema ni chama kikuu cha upinzani, lakini ni Chadema ni chama ambacho kina watu makini, na hasa ukizingatia tumepata viongozi makini wakiongozwa na jembe Simba wa Yuda Lissu Antipas, si ndio? Akisaidiwa na Mheshimiwa John Wegesa Hecha kutoka kule Tarime, si mnajua kanda maalum. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Na niseme katiba yetu, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ibara ya 74 kifungu cha 12 kinasema hivi: hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lolote linalohusu tume ya uchaguzi. Kwa hiyo leo tume ya uchaguzi ikiamua kura zihesabiwe nyumbani kwa mwenyekiti wa CCM, sisi Chadema hatuwezi kwenda mahakamani. Hapo vipi? Tutakubali? Kwa hivyo ndugu zangu, hayo pamoja na mengi ndio sababu tunasema no reforms no election. Jambo la mwisho, ndugu zangu, najua Arusha ni mkoa wenye utajiri mkubwa. Nyinyi ndio mna Tanzanite, madini ambayo hayapatikani sehemu yoyote zaidi ya hapa Arusha na Simanjiro, si ndio? Lakini wananchi ni maskini.
Leo tunajua tunatoka kwenye dini mbalimbali, si ndio? Tuna imani mbalimbali. Leo malaika au Mungu akashuka akasema vijana wenye mtaji wa shilingi 100,000 ndio wataenda mbinguni. Wangapi wataenda mbinguni hapa? Hebu nyosha mkono. Hakuna, si ndio? Huu maskini umeletwa na CCM. Kwa hivyo tunaposema no reforms, kwa sababu hatuna viongozi bora.
Watu wa Arusha peoples. Watu wa Arusha peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanganyika John Heche, Katibu Mkuu John Mnyika pamoja na viongozi wote walioko meza kuu. Ndugu zangu watu wa Arusha, kwanza nina furaha sana kuzungumza na ninyi. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Kama mnavyojua, chama chetu kinapitia kwenye mambo magumu sana, na ni mambo magumu haijawahi kupitia tangu kuanzishwa kwa chama chetu. Kwa hiyo ninaomba tuwaombee sana viongozi wetu, tumuombee sana makamu mwenyekiti pamoja na jopo lake, ili Mungu awape hekima, awape maarifa, tuweze kutoka kwenye mapambano haya tukiwa washindi. Lakini jambo la pili, ninaomba nitumie jukwaa hili kuzungumza na wanawake wa Kitanzania. Na ninazungumza na wanawake wa Kitanzania kwa sababu jambo ninalotaka kuzungumza katika namna ya pekee linagusa tumbo la uzazi la mwanamke. Nchi yetu imechafuka kabisa. Watoto wanatekwa, watoto wetu kina mama. Watu wanauawa mchana kweupe. Mtu anashushwa mpaka kwenye gari. Imefika hatua hawa watu hawaoni aibu, wanashusha mtu kwenye gari, kesho mnakuta amemwagiwa tindikali amekufa. Unaweza ukaona wanakuja sasa. Zamani tulikuwa tunadhani ukirudi nyumbani umelala uko salama. Leo ukirudi nyumbani ikifika saa 7, saa 8 unashtuka, usingizi unakata. Huelewi watakuja au hawatakuja. Maana unakumbuka stori ya Mdude Mbeya, walimchukua usiku, leo hatujui aliko. Tumbo la mama yake Mdude linahangaika, hajui mtoto wake aliko mpaka dakika hii. Sasa nimeshtushwa na jambo moja. Kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna wanawake wako pale wanazungumza, utafikiri watoto walienda kununua madukani. Nimeshangaa nchi iko katika hali ngumu namna hii, badala ya bunge, na niwakumbushe wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda hawajui kazi iliyowapeleka bungeni. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 63, ukisoma ile kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu, inaeleza kwamba kwanza, rais ni sehemu ya bunge, lakini sehemu ya pili ya bunge ndilo lile Wananchi wanaotukana.